I never, and I said it. It was a talent we were growing, I was supporting, and it got to that point, and I even spoke about it in Kisumu when I was doing the homecoming. You remember? And when you don't have a contract, mtu aseme kulikuwa na contract and there was no contract. I never employed her. She was never my employee.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna aliamua kureveal about him na Dem wa Facebook. Na hii ni baada ya Dem wa Facebook kwenye interview na Alex Mwakideu alienda mbele na kusema kwamba hajui sababu ya Oga Obinna kuenda the weekly show, na kulingana na Dem wa Facebook alidokeza kwamba Oga Obinna alimnyamazia hivyo hivyo na kuimpatia sababu ya ku end the weekly show na pia kuwacha kuwork pamoja na yeye. Na hii iliweza kufanya Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kuambia Dem wa Facebook aweze kuangalia dates ambazo aliweza kumpatia pale na text ambazo alimtumia na pia kwenye group WhatsApp, kwa sababu huko alikuwa shamwambia kila kitu na akadokeza kwamba Dem wa Facebook alikuwa aware of everything. Na hili swali lilikuwa raised by an interviewer wakati ambapo Oga Obinna alikuwa interviewed na Trudy Kitui, SPM Buzz, Manu na wengineo, ambapo aliulizwa kana kwamba kile ambacho Dem wa Facebook alisema pale kilikuwa ukweli pale, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kwenda mbele na kusema kwamba Dem wa Facebook anajua sababu ya wao kutof work together na kuend the weekly show pale, na akasema kwamba si side ya kwake yeye kuweza kuzungumzia hii story. Dem wa Facebook akiweza kufeel kuongea ni sawa, kwa sababu hivi sasa akiamua kuongea itakuwa sasa watu wataanza kugeuza revelation ya kwake, waanze kumpiga mawe pale. Na pia alipoulizwa kana kwamba yuko na beef yeyote na Dem wa Facebook, alienda mbele kusema kwamba hana beef yeyote na Dem wa Facebook. Na Oga Obinna alienda mbele kusema kwamba yeye akiamua kusaidia watu husaidia watu pasipo kuhitaji malipo ama kugain anything else pale, na akasema kwamba yeye aliamua kusaidia Dem wa Facebook. Hakuna mahali ambapo eti waliandikiana amemwandika kazi ama akampa contract. Kitu ambacho alikuwa akifanya ni kunurture talent ya Dem wa Facebook iweze kufika kiwango fulani, na ndiposa wakati ambapo aliona Dem wa Facebook ameweza kufika to a point ambayo alikuwa ame dream off, akaona kwamba Dem wa Facebook hivi sasa anaweza kujisimamia, ikapelekea yeye sasa kumwachilia, ndiposa pia naye aweze kushikilia wengine, na akaweza kuwakumbusha Wakenya, mkikumbuka during the homecoming party pale Kisumu aliweza kudokeza kwamba mahali ambapo imefika ni yeye sasa kuweza kushikilia wale wengine ambao wako na talent kama Dem wa Facebook, na waweze kufika mahali ambapo Dem wa Facebook alifika na waweze kujisimamia pale. Na akasema kwamba kila kitu ambacho alikuwa akifanyia pale Dem wa Facebook si eti alikuwa amemwandika kazi, ila tu alikuwa na support talent ya kwake, na akasema kwamba aliweza ku make sure kwamba Dem wa Facebook ameweza kufika mahali fulani ambapo alikuwa akitarajia. Ndiposa akasema kwamba alikuwa akimpatia gigs na pia kunegotiate contracts kama ya Power Star, na pia akadokeza kwamba hakuna bad blood yeye na Dem wa Facebook, na akasema kwamba hata baada ya kuwacha kufanya kazi pamoja wamekuwa wakihang out, wamekuwa wakiongea chini ya maji, na akasema kwamba hadi sasa akisikia kwamba kuna kajob kametokea mahali na anaona kwamba Dem wa Facebook anaweza kapiga, yeye umwambia na anaenda na kapiga pale. Na akasema kwamba yeye kitu ambacho yeye hudu ni kuweza kusaidia Dem wa Facebook aweze kufika mahali ambapo ye mwenyewe amefika na aweze kushikilia watu wengine.
Absolutely no beef. There is absolutely no bad blood. Because even after we stopped working together, see, we've been hanging out together. Yes. Yeah, we've been doing a couple of things together. Even after when we finished, I still gave her the job in December after we were not still working together. Even now, when I'm called and told, hey, Niaje, I'll tell you, hey, give baby atapigio kazi fiti. And it moves. Yeah. I think that covers it. Okay.